Kwamba ni lazima tuendelee kupigania haki zetu. Sisi hatuna misitu ya kwenda kama wenzetu katika nchi mbalimbali za jirani. Sisi tuna taasisi za kuweza kupigania haki zetu, na moja ya taasisi hizo ni mahakama. Na nataka kurejea kwamba tuna imani kubwa na mahakama. Tunamshukuru Jaji Mkuu kwa kuharakisha kesi hizi, kwa kuleta mahakimu kutoka sehemu mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya kesi hizi ndani ya muda. Na pale ambapo hatutaridhika na matokeo katika ngazi hizi za chini, tutafika mpaka mahakama ya rufaa, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba haitatokea tena katika nchi yetu chaguzi kutomaswa kama uchaguzi uliopita kutomaswa. Tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi za kisheria ili chaguzi hizi ziendeshwe kwa uhuru, kwa haki na vyombo huru na haki. Na ndio maana tumeamua kuchukua mchakato huu wa kisheria. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunakuja mahakamani mpaka kesi hizi zitakapokamilika, na kutokana na matokeo yatakavyokuwa kwenye kesi hizi, kuna kesi ambazo tutarejea kwenye uchaguzi, kuna kesi ambazo tutaenda mahakama kuu na mahakama ya rufaa kama ikibidi, ili mradi kuhakikisha kwamba haki ya raia kuchagua kiongozi anayemtaka haichezewi na watu wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi. Uchaguzi zetu hivi sasa zimekuwa hazina kura, imekuwa haina thamani.